اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Shekhe, una nini? Mgongo unafanyaje shekhe? Njoo hapa shekhe. Sema mgongo unamuuma. Mgongo wake huu unauma. Toka lini shekhe?
Imeanza leo.
Umeanza leo hii? Uma.
Sisi ambao hatuna sio maimamu tunarandaranda tuna unafuu, lakini hawa mashehe wa madrasa na wanaosimamia hivi vituo maisha yao shekhe, mimi ndo najua kwa sababu nishakuwa mwalimu, nishakuwa imamu, nishakuwa sijui katibu wa msikiti, ninajua haya mambo kuliko maisha yao shekhe yanahitaji kuangaliwa kwa macho mawili, wallahi alazim, si majambo ya kawaida. Kwa siku zote, kwa nini usije na gari zao wakapaki hapo, wanakuja kwa mguu? Hii inaonyesha nini? Hawana.
Jamani, eh? Wafinyeni finyeni kidogo mkiwaona huko bana, hii shehe 10,000 kidogo. Wanafanya kazi kubwa shekhe, kujitoa kila siku hapa mbele, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, si jambo dogo. Shekhe, mgongo unauma. Haya, huu mgongo tutausomea sura ya Ikhlas moja na kwa uwezo wa Allah utaisha kabisa. Allah anasema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani ni shifaa na ni shifaa kweli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Muislamu usiogope, sikutozi hela hapa. Sio kasema shehe baada ya pale shehe 10,000 10,000, au sio? Wewe toa tu 10,000 yako ijenge kule, mimi sina shida na pesa yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sheikh, naomba nikuulize, huu mgongo bado unauma?
Hapa. Nauma lakini sio sana. Sio sana.
Sio sana. Kwa nini siwe sana? Unatakiwa uishi kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi hadha 'abdika wa ana 'abdika ishfi hadha 'abdika al'ana bi'idhnika ya Allah. Sheikh, hebu tuambie, yale sasa kwa mbali bado ipo?
Eh.
Imeisha?
Eh, imeisha.
Imeisha? Au nimekupanga Sheikh?
Ah, imeisha.
Sallu ala nabi. Inawezekana hata akasema jamaa kampanga.
Sema tena ugonjwa kuchanganyikiwa.
Unakwenda kuchanganyikiwa.
Eh.
Mwenyezi Mungu atakuafu. Utakuwa na mashetani.
Ah.
Ufanyiwe mpango yatolewe yakae kando. Mgongo umeacha lakini.
Eh.
Mwenyezi Mungu akuafu. Kama nimekupanga useme Sheikh kaja nayo pale Sheikh anataka kutuletea kama mambo ya kanisani huyu. Naam Sheikh. Ehe. Naam alhabibi. Au salamu.
Kiuno.
Kiuno kinauma. Hizi dawa yake kukata tu Sheikh. Sallallahu nabi. Watukufu wa Islam, haya ni majambo, si mazingaombwe, si uzushi. Mimi siku zote nawaambiaga wallahi thumma wallahi, wallahi wabillahi watallahi, kama haya yanayofanya ni uchawi au mazingaombwe au nampanga mtu, Allah aniangamize kwa uongo huo. Semeni amin. Lakini hadha kalamullah, haya ni maneno ya Allah, na Allah anawaponyesha waja wake kwa idhini yake na huruma yake na hekima yake. Sawa? Haya, Shekhe, hebu tuambie, huu mgongo bado unauma hadi sasa hivi?
Mgongo na kiuno.
Kiuno hapa ndo panauma, sio? Hebu search hivi, maumivu bado yapo? Maana mgongo mwingine unaogopa, shehe, ukifika hapo unaogopa kidogo tu.
Kidogo tu pande huo.
Sasa sijakusomea umeisha, imekuwaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allahumma ishhad abdika al-ana ya Allah. Hebu shekhe tuambie, kiuno bado kipo? Hamna. Naona wewe tumepangana shehe, tumekuja safari moja. Fika pale shehe, ongea uongo uongo ili mambo yaende sawa, au sio?
Hujanipanga shehe.
Sijakupanga. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Shekhe, Allah akufanyie sahala. Jitahidi kumswalia sana Mtume Muhammad. Wallahi nawaambieni kumswalia Mtume ndio mpango mzima. Na mambo mengi ya kuambieni, lakini watu wenyewe mmechoka. Kuna mtu alipigwa shekhe na salatu ala nabi Mozambiki. Huyo mama ilikuwa maisha yake kwa siku anamswalia Mtume mara 10,000. Sasa yule mumewe mlevi mlevi, akija mara anampiga yule, wala asemi chochote. Kisa kirefu nitawachosha bana, lakini shekhe, hebu nenda kakae. Hayakallah. Mwenyezi Mungu akujaze khair. Naam alhabib.
Jamani, watu watano watatosha. Unajua mmechoka, mnataka mwende mkapumzike. Naam alhabib.
Bwana, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma. Shida yake kutoa, ukitoa kufu umemaliza sio unabakia na Mashallah, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Hichi kichwa kwa uwezo wa Allah kitapoa sasa hivi, utaondoka nyumbani ukiwa mzima biidhnillah. Sawa jamani? Na haya nayoyafanya watukufu wa Islamu si usharifu, si ukarama, wala sio kwamba mimi taqi, bali haya maneno ninayoyasoma ukubwa wake hata mimi msomaji mwenyewe bado sijafikiria ukubwa wa hayo maneno. Tumefahamiana vizuri? Naam Sheikh,
Na mimi miguu yangu.
Miguu Allah atakuafu. Sheikh, kichwa kinauma, kichwa kizima.
Kichwa sio kinaniuma.
Sheikh, leta hayo maji. Watukufu wa Islam, mimi mara nyingi nafanya haya majambo, unajua kwa nini? Sheikh, ukitaka kuamini kwamba watu wanartadi kila kukicha, nenda pale wapi, makumbusho pale, makumbusho pale. Siku ya Jumapili kama kesho kutwa, nenda kakae tu pale, alafu angalia nikabu zinazomiminika pale zinazoenda kanisani. Sio watu wa kawaida, ni watu ambao wanajistiri vizuri na ni Waislamu wanaokwenda wapi? Kwa Mamposa. Shekhe, tuambizane kweli. Lakini wallahi wale wanaoenda ni Waislamu kweli. Na hakika mashekhe hapa watatuambia, mtu akienda kule kiuislamu, je, bado yupo Muislamu? Yaani akaenda kukubali kutibiwa kwa jina la Yesu, anakuwa bado Muislamu? Tunao ndugu zetu majumbani, lakini washartadi bila wao kujua wala sisi kujua. Subhanallah. Ndio maana siku moja moja tukipata chansi kama hizi tunayafanya haya, tuwaambie msiende kule, kitabu cha Allah cha tosha. Tumefahamiana vizuri? Shekhe, haya ni maji, hebu paka usoni kwako mbele tu. Haya, naomba nikuulize shekhe, kichwa chako bado chauma
Bado kidogo.
kidogo? Hebu na haya kunywa kidogo, chama mdomo. Ehe, bado kichwa kinauma? Twende haraka haraka, muda wenyewe hautoshi. Naam alhabib,
Yaani naona kuna unafuu.
unafuu unakwenda mkubwa, si ndio? Utaisha sasa hivi shekhe. Haya, fanya hivi juu. Haya ni maji yaliyofanywa maneno ya Allah, ndugu zanguni. Hebu kamua hivi macho yako, fanya hivi. Ehe. Hebu tuambie, kichwa bado kinauma? Simtozi mtu pesa hapa, watukufu wa Islamu. Sasa sema shehe hata tupigishe donation hapa. Ehe, hebu tuambie, kichwa bado kinauma?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Hatujapangana shehe. Shehe unaitwa nani?
Abdulaziz.
Abdulaziz. Mbona nifahamu?
Ana na kuonaga unakujaga kutoa hapa.
Na okay, lakini okay, mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri bana Abdulaziz, eh?
Naam.
Allah akufanyie wepesi. Usisahau shekhe kuniombea dua, na pia usisahau kuswali rakaa mbili kumshukuru Allah, kumwambia Rabbi, mtihani umeuondosha na kushukuru.
Naam.
Allah asema la in shakartum la azidannakum, kushukuru mpaka katika maradhi unatakiwa ushukuru. Sawa jamani, lakini sisi tunashukuru kwenye maviete na kumiliki nini? Magorofa. Mtu akiwa na magorofa mengi ndio anashukuru, lakini akiwa maradhi tu yamemuondoka hawezi kushukuru, anaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini thamani ya ugonjwa anaujua muumwaji. Huyu bwana hapa alivurugwa kidogo kichwa, au sivyo? Lakini sasa hivi Allah kampa shifa, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.